Vipi tuzo zimerudi mzee wangu, na wewe ni msanii ambaye ulifanya vizuri sana. Hujapata yani kuna kitu gani hasa ambacho unakiona kwenye tuzo ambazo zimerudi tena?
Juzi jamani, tuzo
Aya, wimbo bora. Kola.
tumebeba tuzo, aliyewakilisha ni Harmonize, kafika pale kasema asante KAJALA. Sasa sisi tutafanyaje? Labda kuna remix ya Attitude.
Badala ya kuwashukuru ambao mlifanikisha Attitude, akamshukuru KAJALA.
Yani sisi ambao tumefanya jambo, tuzo ni yetu sote, watu watatu. Angetakiwa amshukuru Awilo kiustaarabu tu, wala sio tatizo. Akamshukuru H Baba, si mbaya wala si tatizo. Unafika pale unaongelea habari za KAJALA. Kwa kweli wasanii mjifunze heshima, hiyo ni dharau. Mimi nataka niwaambie tu kitu kimoja, si kwa nia mbaya. Hiyo alionyesha dharau hata aliyofanya nao kwamba si lolote si chochote. Sasa dharau sio nzuri, kwa sababu umeimba na watu, haujaimba na wanyama mle ndani. Umeimba na binadamu wenzio, umeimba na wanamuziki wakubwa, umeimba na manguli wa muziki pembeni. Toa heshima ya Awilo, mpe heshima yake, ni brother yule, tunamheshimu watu wote. Umepokea tuzo, ni heshima kubwa. Tuzo ni ya watu watatu, ndio maana wameweka collaboration kwamba kuna H Baba, kuna wewe, kuna Awilo. Toa ufafanuzi kidogo kuhusu ambao umefanya nao kazi, ni heshima kubwa, hata sisi leo tunafarijika. Lakini unapoenda pale unasema KAJALA KAJALA, kiukweli wala sio kona, wala sisemi kwa ubaya, alitukosea
Sana.
Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mdogo wangu nimemsamehe, kwa sababu na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimemsamehe, lakini alikosea. Tuzo ni ya watu watatu. Umechukua tuzo ya wimbo bora wa kushirikiana Attitude, unasema tu bana big up au asante au nini. Jamani, sawa, hata H Baba usimtaje, sema hata Awilo, yule ni nguli ya muziki barani Afrika, ni kaka yetu, ni mkubwa. Sasa hujataja Awilo, hujataja H Baba, umeenda kutaja mtu wako wewe. Kweli inahusiana vipi na ule wimbo? Kama kuna remix tu inakuja Attitude ya wewe na mtu wako sawa, lakini mdogo wangu ulitukosea. Kiukweli hiyo si heshima, ni dharau. Yaani kwamba unataka kuonyesha watu kwamba wewe unadharau hata manguli wa muziki ambao wamekuzidi au waliokutangulia, unawadharau. Mimi kwa kweli sikupendezewa, sababu niliona kabisa, nilijua hata kama mimi asiponitaja atamtaja Awilo. Ile ni nguvu ya watu wote, hajafanya ngoma peke yake. Kama angefanya peke yake, anazo ngoma zingine. Lakini kama umefanya na watu, weka heshima ya wale watu.
Okay.
Hicho ndo kikubwa. Ndio maana nikasema wasanii wadogo au wasanii wanaokuja wanatakiwa wajifunze hivi vitu. Heshima ni kitu kizuri sana. Usiwaseme wenzio vibaya na wakati wewe mwenyewe pia una mabaya yako. Mimi sikupendezewa kwa kifupi, lakini nimemwachia Allah kwa sababu nasema unapofanya kazi kwa jasho lako, ambao kazi haijakulipa kitu chochote, alafu mtu anashindwa hata kusema asante au tumeshirikiana na 1 2 3, unamwachia Allah.
Eti umeongea neno hapo, unaweza nikakuuliza swali kwenye hilo neno?
Mimi niko free mzee baba, mimi wasiendeshwi na mtu wala mimi siko chini ya mtu. Wewe uliza.
Umeongea hapo kwamba kazi umefanya na haijakulipa chochote, means kwamba kwenye Attitude au kupata malipo yoyote.
Sijawahi kufaidika chochote mimi kwenye maisha yangu. Nilifaidika kwenye kazi zangu mimi, sijafaidika mimi na wimbo Attitude. Huo ndio ukweli, na ukweli huwa haupingiki.
Okay. Okay.
Sijafaidika chochote, labda mmuulize yeye alinifaidisha nini kwenye Attitude.
Okay.
Kwa sababu mimi sijafaidika. Kama tuzo ndio imetoka, hata neno asante linatosha. Mimi sihitaji chochote kutoka kwake, yeye ni mdogo wangu, tunaheshimiana. Heshima ndio kitu kizuri. Sasa tuzo imetoka, majina yanatajwa watu watatu. Unaenda pale hautoi heshima kwa wale watu watatu ambao, watu wawili ambao umefanya nao kazi. Kwa hiyo sisi twende tukalalamike wapi? Tukazungumze wapi? Tunamheshimu, kama mimi namheshimu sana mdogo wangu, lakini hapo alijikwaa, anatakiwa ajifunze.
Okay.
Unapofanya kazi na watu au mtu, unapopewa tuzo, weka heshima yule mtu ambaye umefanya naye kazi, alafu endelea na mambo mengine. Lakini unapoonyesha kama dharau, yani hamna issue, hao wote hawa hawana issue yoyote, yani zilipendwa hawa, huu ni muda wangu mimi. Sawa, tutakuruhusu muda wako, lakini na wewe utakuja kuwa kama sisi pia. Kwa hiyo jiandalie na wewe pia.
Okay.
Ni sasa mtu anayemcheka marehemu, unamcheka marehemu na wakati wewe mwenyewe ni marehemu mtarajiwa. Usimdharau mtu mzee baba. Haya ni maisha tu, tunapita tunayaacha.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikupendezwa sababu ile kazi nimetumia nguvu, nimetumia Yani akili yangu yote na yeye katumia akili yake na Awilo katumia akili yake, tumeweka sauti zetu, tumefanya chochote.
Mm.
Sasa collaboration bora nini maana yake?
Maana yake ni kutoa shukrani kwa watu ambao umeshirikiana nao.
Sasa kwani tuzo imeandikwaje? Na alishindana vipi? Kwa hiyo unatakiwa uheshimu wale watu ambao umefanya nao kazi.
Okay.
Hatukuhitaji hiyo tuzo, ndio maana hata Awilo hajaiomba hiyo tuzo. Hiyo tuzo ni yake yeye, ni mali yake.
Mm.
Lakini kuweka heshima ni kitu kizuri sana, sababu tumefanya kazi wote pamoja. Na hata ile tu kwamba kushiriki kwenye tuzo, hata mimi kupigiwa simu kusema bana, katika ile category tupo, basi hata uje, hakuna aliyenipigia simu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo jamani, tuheshimianeni jamani, na tuheshimu majina ya watu wengine.
E bana. Mm.
Unapomcheka marehemu, na wewe jiandae, jitengenezee kaburi lako na wewe pia, muda wako naona karibia. Kwa hiyo usione sasa hivi unafanya vizuri ukamdharau msanii wa zamani kuhisi kwamba yeye hafanyi vizuri, wewe unafanya vizuri, na sisi tulifanya vizuri kama wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu na muda wake na wakati wake.
Okay.
Huu ni muda wako, ila weka heshima tu kwa watu.
Mm.
Mimi kuna watu mpaka leo wanajua labda mimi nilipataga mahela mengi sana kwenye wimbo watu.
Okay.
Watu wanajua hivyo. Watu wanajua mimi niko napata mafedha kibao sana.
Mm. Mm.
Lakini namwachia Allah pekee ndiye anayejua. Na ndio maana nikasema sitaki kugombana na mdogo wangu, sitaki kuongea kitu chochote.
Mm.
Nitakaa pembeni kufanya mambo yangu tu, kwa sababu sihitaji kuongea kitu chochote, kwa sababu Watanzania wao kila siku wanahisi kama kuna mtu anaonewa, anaonewa, anaonewa. Sana wengine na sisi tunaonewa pia, na uonevu wetu mimi nitakuja kuzungumza, kwa sababu huu ni uonevu ambao haisaidii wala haijengi. Kwa nini kila mtu alalamike? Tunalalamika nini sisi?
Okay. Kwa hiyo kwa hiyo
Kwa hiyo haipendezi. Kwa mdogo wangu alikosea, haipendezi. Anatakiwa ajifunze. Heshima tu ni kitu kizuri. Hatuhitaji vitu vingine. Mimi sihitaji hela ya kula, sihitaji chochote kwake. Heshima, kazi tumefanya pamoja.
mm.
Imepata tuzo kazi yetu. Kwa nini uweke heshima kwa watu ambao umefanya nao kazi?
Okay.
Si mbaya, mimi simchukii na nampenda mdogo wangu, lakini hilo ni kosa, ni dharau.
Okay. Lakini H, labda kwa mtazamaji ambaye atatazama hii interview ambayo tumefanya, alikuwa anataka kufahamu labda kulikuwa kuna makubaliano wakati mnafanya hiyo ngoma ya Attitude, au ulifanya kama kumbless, au kulikuwa kuna makubaliano gani kabla hamjafanya hiyo ngoma?
Hilo sio swali, hilo ni jibu. Wewe hujasikia sauti yangu?
Yaani tunachotaka tumesikia.
Hujasikia jina langu? Hujasikia jina langu?
Tumelisikia.
Sasa unahitaji makubaliano yapi?
Labda makubaliano ya kwamba tutalipanaje.
Hiyo ni yeye sasa aliyeuza kazi, yeye ndo kauza kazi, kafanya, anatakiwa yeye ndo apeleke makubaliano yake yeye na sisi ambao tumefanya hiyo kazi.
Mm. Okay.
Sio mimi. Mimi ikifikia muda hata wanangu wanaweza wakadai, si nimefanya kazi, jina langu lipo na mimi ndio H Baba.
Mm. Ah, okay. Mm.
Yeye ndiye anatakiwa aonyeshe makubaliano kati ya yeye na mimi, lakini sababu ni mdogo wangu nakwambia hivi, vitu vingi tunaviacha tu na tunamwachia Allah.
Mm.
Ni mengi yanaendelea, lakini mimi nasema siku zote ni kumwachia Allah.
Okay. Okay.
Tunapofanya kazi huwa tunafanya kazi kwa nguvu moja na kwa heshima na kuheshimiana.
Okay.
Ikifikia ukiongea kitu sasa hivi watu wanaona kama unamlalamikia mtu, unataka kusema mtu vibaya, unataka kumzungumzia mtu vibaya.
Mm.
Hawaangalii wewe umeumia kiasi gani, hawaangalii wewe ulifanya hiyo kazi.
Mm. Mm.
Wanakuja kutengeneza vitu vingine hata ambavyo havipo. Kwani hapo kuna tatizo gani? Angesema tu jamani, nimeshirikiana na 1 2 3, nini kingetokea? Kuna tatizo?
Hapana.
Sasa hata kuheshimu watu ambao umefanya nao kazi, heshima unashindwa. Na wote ni manguli. Mimi na miaka karibia 18 ya kwenye mziki, na heshima yangu pia, hata kama wote utanidharau, lakini nipe heshima yangu.
Okay.
Haya, huyo Awilo mwenyewe ni big brother, ni big bro, ni brother ambaye tunamheshimu watu wote na amefanya vizuri kwenye hiyo ngoma. Mpe heshima yake, ni nguli wa muziki barani Afrika.
Okay.
Mambo yako mengine weka pembeni, lakini Watanzania mnapenda sana kuhukumu watu na kuhisi kama watu tunapenda kuonea watu wengine. Mi siko tayari kuonewa na mtu yoyote, kwa sababu haya ni maisha yangu na mimi ndo nilifanya kazi. Kwa hiyo heshima ni kitu kizuri sana. Kama alikosea, nimemwambia mdogo wangu umekosea. Ndio maana leo kwa mara ya kwanza namwambia ulinikosea na umetukosea.
H Baba, tunatamani sana siku moja uje uzungumze hayo ambayo unatamani kuyafunguka.
Ndio maana nisema nikija Dar nitaita waandishi wa habari, nitazungumza, si kwa nia mbaya wala nini, kwa sababu
Okay. Mm.
Sanaa ina vitu vingi sana na ina mambo mengi sana. Watu wanahisi kama vile kuna chuki yoyote labda mimi na msanii wao.
Mm.
Mimi sina chuki yoyote, wala sina shida na msanii wao yoyote, wala hata sihitaji chochote.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, lakini heshima ni kitu kizuri sana.
Okay.
Umenisoma?
Nakuelewa H Baba. Labda comment.
Ndio maana mimi nilitoka pale sijazungumza kitu chochote, nikamsikia tu Mwijaku kaja sijua ananizungumzia mimi vibaya, kwa sababu kuna watu kakaa nao wakamtuma nenda kamshambulie H hivi, labda anataka kuongea hiki, anataka kutoa siri hizi, kamtukane hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nataka tu nimwambie Mwijaku, usiingilie maisha yangu au mambo yangu ya mziki.
Mm. Mm.
Mimi ni mwanamuziki, wewe uimbi.
Mm.
Usiingilie maisha yangu ya mziki ukaja kutetea kitu ambacho haukijui. Naomba ukae mbali sana, kwa sababu unapozidi kuongea kuna vitu kuja kuongea, tutapishana kauli.
Mm. Mm.
Naomba akae mbali kabisa na ishu yangu mimi na swala langu la mziki. Mziki ni kitu kingine nafanya, yeye afanye mziki.
Okay.
Na anavyoendelea kuongea sijui kama kashfa, mwambie kabisa anazidi kumharibia anayemtuma.
Mm.
Hii naongea ili imfikie. Anavyozidi kunishambulia kwa sababu anayemtuma ndiye anataka yeye ashambulie hivyo. Kuna vitu wanavificha, wanajua mimi navijua.
Mm. Okay.
Mwambieni, na natoa tahadhari, akae kimya. Kimya ni jibu tosha. Unapoendelea kunishambulia, kuna siku mimi nitaamka tofauti, nitaongea vitu ambavyo ni tofauti kabisa, sababu kuna vitu ambavyo mimi navijua, yeye havijui. Kwa hiyo wao wanaomtuma na yeye anapoongeza maneno yake asije kujilaumu na asije kumharibia ndugu yake, sababu mimi nitaamka siku moja tofauti kabisa, hawataamini.
Mm. Mm. Utalipuka.
Simuogopi mtu. Najua kabisa wao wanapenda kuongea vitu vya uongo na kusingizia watu.
Mm.
Hiyo ndio style, na nitaliongea lote.
Okay. Watanzania wanatamani sana kusikia hayo ambayo wewe unayo kwenye moyo wako.
Na mimi nawashukuru sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikipenda nimependa, na nikisema no ni no, kwa sababu ndivyo jinsi nilivyo. Heshima ni kitu kizuri sana mdogo wangu. Nikwambie kitu kabisa.
Mm.
Heshima ni kitu kizuri sana kwa mtu yoyote.
Mm.
Usipomheshimu naye hata kuheshimu, ukimheshimu atakuheshimu. Kwa hiyo dharau ambazo zinazoendelea kuendelea na kuendelea na kuendelea ndizo zitakuja kuleta mambo mengine.
Mm.
Alafu mimi siogopi hata kusingiziwa.
Mm.
Hayo yote wanaosingizia na mengine wakija kusingizia, nitaongea ukweli, sintapindisha.
Mm. Kuna saizi kuna comments nyingi na watu wengi wanasema baada ya H Baba kutoka Konde Gang kapotea.
Wamepotea mama zao na baba zao na wasanii wao.
No.
Wewe mimi na miaka mingapi naimba muziki?
Miaka mingi toka Mpenzi Bubu.
Sasa huyo mtoto anayeongea ana umri wa mpenzi bubu. Sasa hebu nikuulize kitu, nani anajua maisha yangu?
Kwa kweli unayajua mwenyewe.
Sasa haya nikuulize wewe, tokea niko hapo wanaposema wao waniambie nimefaidika na nini? Nishaweka hata msingi wa hiyo sehemu ambapo sasa nilipokuwa. Kwa sababu mimi nimeenda pale nishamaliza nyumba mamangu, nimemkabidhi mamangu nyumba. Haya niambieni sasa nyinyi, nilipoenda pale nilifanya kitu gani?
Ulimba attitude.
Sasa nimeimba, nimepata nini?
Sasa hiyo ndo tulikuwa tunataka kufahamu kutoka kwako maana Mm.
Ndio maana nikakwambia hivi, usiolijua ni sana usiku wa giza.
Okay.
Mimi najua nini kilichokuwa kinaendelea kwa upande wangu. Ndio maana uone sasa hivi naishi maisha ya raha, na enjoy.
Mm. Kabisa.
Namalizia mjengo wa gorofa la mbao tena huko nani Kisesa. Na enjoy yani, kwa sababu biashara zangu zinaenda na maisha yangu yanaendelea, na nilikuwa napoteza muda na nimefanya mambo mengi, lakini nishaona sihitaji kupoteza muda kama thamani ya mtu haionekani hata siku moja.
Mm.
Hey, yeye ni mdogo wangu, atabakia kuwa mdogo wangu, nitamsupport nikijisikia, atanisupports akijisikia, sina tatizo naye.
Basi Mm. Mm.
Ila hao wanaomtuma Mwijaku aje alopoke lopoke sijui habari za uongo kuhusu mimi, na mimi nitaamka siku moja nitalopoka lopoka na mimi vya kwangu ili twende sawa.
Mm. Bana H Baba usisahau basi kutualika ukikamilisha gorofa lako.
Mimi vya kwangu ni vya kwangu, haviwahusu waandishi wa habari, havihusiani. Yaani maisha yangu ni kuandikie wewe.
Nikualike kwenye kuzindua, mimi nazinduaga nini? Mimi sizindui, mimi najitafutia hizi mali, sio zangu, ni mali za watoto na ni mali za mama yangu mzazi.
Gorofa hilo.
Akitangulia atabaki mimi, nikitangulia atabaki yeye na watoto wangu hapo, na watoto wengi. Kwa hiyo najiandalia maisha yangu mimi. Kwa hiyo mimi siongei kwa chuki, siongei kwa kumchukia mtu wala kumponda mtu.
Una watoto.
No.
Okay.
Nitakuja kuzungumza fact kwa sababu kila kinachoendelea na ubaya unaotengenezwa na ujua na kila kitu nakijua. Na nishajua system nzima wanachokifanya ili watu wengine wasijue ukweli. Najua kila kitu. Kwa hiyo jambo la kuomba ni uzima na maisha mengine yaendelee.
Okay. Tuna
Ila huyo anayetumwa kuja kunikashfu mimi na kuniongea vibaya na kutunga maneno ya uongo atarudishia majibu wao wanaomtuma kwamba leo ile baba limeamka hivi. Mbona nitalimaliza tu hilo jambo dogo mdogo wangu.
Okay. Tunashukuru sana H Baba na tunakusubiri kwa hamu sana Dar es Salaam kwenye press yako.
Kwani H Baba ako wangapi?
Iko mmoja.
Mimi na timu.
Hauna timu.
Mimi nasimamiwa na nani?
Nafikiri unajisimamia mwenyewe.
Na management mimi.
Hapana, kwa kweli hatujawahi kuisikia management yako.
Sasa kama haujawahi kusikia, ndo maana nikakwambia ninapoongea mimi naongea mimi kutoka moyoni.
Hautumwi.
Siongei na mtu, situmwi na mtu, wala silazimishwi na mtu.
Okay.
Wala sijahamia Wasafi, wala sijaenda Wasafi. Wewe kuniona Wasafi?
Hatujawahi kukuona mzee.
Lakini napewa mialiko sababu Diamond ni mdogo wangu, ananialika kwa heshima. Wale wote wanaandaa shughuli zao wakinialika ni kwa heshima.
Okay.
Sasa kama mtu kapokea tuzo, wimbo tumeimba watu watatu, anamtaja mwanamke, kuna nini? Aliimba peke yake wimbo?
Okay.
Msitaki tuzungumze paka vya ndani vingine ambavyo yani havitakiwi hata kuzungumza. Ndio maana nikasema huyo anayetumwa alopoke maneno maneno, namsikiliza kila siku, namwangalia tu.
Eh. Mm.
Hey, kuna siku nitaamka hapa patachafuka kabisa, yani hali ya hewa. Naomba waniheshimu na waendelee kuniheshimu kama ilivyokuwa wananiheshimu, kwa sababu sijala cha mtu, sijawahi kufaidika cha mtu, wala sijawahi kupata chochote zaidi ya mimi kupata hasara, na sijawahi kuingiza chochote zaidi ya hasara.
La, Mm.
Na bado hata nilichokifanya kwenye wimbo sijawahi kupata hata lolote na sijawahi kufaidika chochote. Kwa hiyo wasiniingize kwenye hasira na hasara nilizozipata. Tuheshimiane, tuendelee kukaa kimya kwa heshima. Huyo anayemtuma kuja kuongea ongea, na mimi kuna siku nitaamka nitaongea, patachimbika siku hiyo. Alafu waanze kutunga maneno yao ya uongo yale, waende sehemu wajifanye, hey, Chibaba hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Mimi nitakunya yote. Tena ndio usirogwe kabisa. Kwa sababu mimi huwa ni mstaarabu. Kuna mengine huwa naongea, mengine siongei.
Mm. Mm.
Ukinijia juu sasa nakunya yote, alafu nakaa pembeni.
Unakimbilia zako Mwanza.
Sikimbilii, mimi mtoto wa Mwanza, mimi Mr. Mwanza, mimi nakaaga Mwanza. Da nakuja kuzurura na kutazama watoto wangu. Kwa hiyo sijawahi kuwa limbukeni. Sasa da nimeishi zaidi ya miaka 18.
Mm.
Hao wengine wote wamekuja wageni wote. Alafu Mwanza sijazaliwa kijijini mzee baba, nimezaliwa mjini. Achana na wao, sijui mtu anataka kumsumbua mtu ajifanye mjanja sasa hivi.
Mm.
Ulizeni kila mtu alikotoka ni wapi. Ndio tuheshimiane, usijione msela sijui nini.
Okay.
Ah, umetoka wapi? Mimi nimezaliwa Mwanza mjini hapa hapa.
Okay. Kwa
Onene na Lensu Kuma Geke, siogopi mtu wala sishoboki na mtu wala sina time na mtu.
okay.
Nikikusaidia na kusaidia, nikikata mawasiliano nimekata, nikichinja nimechinja, sina time.
Okay.